Ndio yule jini akasema, nendeni sehemu fulani mtamkuta mtu fulani, na yule mtu mkishamkuta atawapatia nguvu. Sasa nilipofika kule, cha ajabu, wakati naingia tu kwenye lile hema nikakutana na Steve, ambaye nakumbuka ilikuwa ni tarehe 7. Akawa anasema duniani watu wengi, tarehe 7 ina mambo katika roho, na kama ina mambo katika roho tutatazama hata kwenye familia ambayo mimi ninaishi, hata atakayefuata atafuata akiwa anaondokea tarehe 7. Hatukumuelewa kwa sababu wakati tupo katika roho. Basi akawa ametupatia tu nguvu pale, sisi tukaondoka tukaja kumtoa huyu mtu. Tulivyomtoa huyo mtu tukafanikiwa, tukawa tumempeleka kule ugaibuni. Tulipofika ugaibuni tukapewa sasa cheo kingine, maana yake kila ukitenda kazi ukifanikiwa unapewa cheo. Nilipopewa cheo nikavishwa pete 3. Nilipovishwa zile pete 3, huku tukiendelea na kwa mfano anajitokeza kijana, kija ukutafuta anakufa. Hivyo hivyo anakufa. Maana yake unaishi mara mbili katika roho na katika mwili. Basi nikasema hakuna shida. Siku zinavyozidi kwenda unaishi mara mbili, unaona maisha tena yana raha yake, kwa sababu unakuwa ni muuaji sasa katika roho na katika mwili. Nikaambiwa kwamba hizi pete zitakusaidia kwenye mambo mengi. Baada ya kupewa zile pete nikajikuta sasa unaweza ukaambiwa ingia kanisa lolote ambao unataka kuvuruga, unavuruga. Nikapewa na mwili mwingine tena, maana yake nikawa na miili mitatu. Kuna mwili wa uzee, kuna mwili wa ubinti kabisa, na kuna mwili wa utoto. Yaani unaweza ukawa katoto na ukafika mahali unaomba msaada hata kwa tajiri fulani, kwa sababu unahitaji pesa yake pia iende kuzimu ikatumike. Kule pia wanatoa fungu la 10. Fungu la 10 la kule ni ile pesa ambayo unaipata huku, au wale watu unaowapata huku unahesabia kama pesa. Basi ukikutana na tajiri ukimwomba chochote, maana yake ndio tajiri wake umekwisha. Ndio maana mtu anaweza akashangaa, mbona mwanzo nilikuwa napata pesa, lakini toka nimempa mtu fulani ile pesa mpaka leo sijawahi kupata pesa tena. Kwa hiyo unajikuta kuna vitu fulani vikawa viko ndani yangu. Sasa nikaanza kutembea katika ukuu. Ule ukuu ukanipa sasa nguvu ya kuwa ninaweza nikafanya chochote. Ile pete ya kwanza ilikuwa ni pete ya kujibadilisha, maana yake popote pale naingia, hata kama naweza nikaondoka nyumbani nikarudi, yani mwili wowote naweza nikaingia kama joka nikapita hata kwa chini ya milango, au asubuhi wakanikuta ndani, kama mbona mimi nilikuwepo, na wakaamini, kwa sababu ilifikia hatua nikawashika akili hata ufahamu wazazi wangu, wakawa hawaniulizi ulizi sasa habari ya maisha jinsi yanavyoendelea. Wenyewe wanaona tunaishi, siku zinaenda, ndio hivyo, nimeshakuwa mbaya, mchungu, shule nimekataa. Basi lakini nikikaa mimi kama mimi ninasikia uchungu. Najiuliza kwa nini naishi maisha haya? Mtaani pale, mtaa wa Iseni, nikawa ni mkorofi, yani ni mtu wa kupigana ovyo. Hasa ukinikuta nimekunywa pombe, yani unanikuta ni binti ambaye sieleweki kabisa. Kwa hiyo tukaendelea na maisha yale ya kuzimu, maisha ya kujibadilisha, nikiwa katika hali ya zile pete. Maana yake hata wazazi wangu hawakujua kwamba ninavaa pete kwa ajili gani. Walikuwa wanaona tunavaa pete, mama ananiambia unaelewa maana hizo pete? Pete ya kwanza nilivaa kwenye kidole hiki cha katikati, maana yake agano la ndoa. Nilivaa pete hiyo maana yake nina mme. Na mama akawa anauliza sana habari ya hii pete. Yaani ilikuwa pete ya uchumba na pete ya ndoa. Pete ya pili ndio pete ya kujibadilisha kuingia popote, lakini pete ya tatu ilikuwa ni pete ya kuwatajirisha watu. Baada ya muda nikaendelea na hayo maisha. Ikafikia wakati sasa bibi yangu akawa ameniambia sasa haya mambo huwa yanahitaji mtu aolewe. Akishaolewa maana yake yanakwisha sasa. Ukishapata mwanaume wa kimwili, hili jini linajua ni uchafu, linakuachia. Nikawa nimeacha mchakato wa tena kufanya kazi za kuuaua sana, kwa sababu nimeshapeleka watu wengi hata katika ukoo nikikumbuka ni kama watu 100 nimewatoa. Ndugu ambao unajikuta ilikuwa ni ngumu kuwatazamia wao kama wao, lakini ulikuwa unaweza ukatengeneza bomu, ukatengeneza msiba, na ule msiba watu wakachukua gari, wakapanda gari, wakawa wanaondoka sasa kwenda kumzika yule mtu, lakini hawawezi wakarudi wakiwa salama.
Maana yake unaweza ukawapoteza huko huko. Maana yake wanaporudi huku wanakuja tu wengine kuzikwa, ila wengine utawaacha, baada ya muda unaambiwa ni mshtuko, anakufa. Hivyo hivyo nikajikuta nimetoa ndugu 1000 upande wa mama yangu na upande wa baba. Baada ya kutoa wale ndugu nikaongezewa cheo tena kuzimu. Kwa muda huo kuzimu sasa mimi nanitegemea ikihitaji damu, maana yake nipo kwenye kitengo cha damu tu. Kwa hiyo hata marafiki zangu wa kawaida nilikuwa ninawatoa tu. Ikafikia wakati nikawa sitaki rafiki. Lakini unashangaa tu mtu anaweza akajitokeza anakwambia nataka niwe rafiki yako. Kumbe yule mtu tayari ameshasetiwa achukuliwe aende akaliwe nyama. Basi siku zimeendelea kwenda, kama mwezi wa 8 hivi, nikiwa nimeshaacha shule sasa hapo. Nikakutana na huyo kijana ambaye alikuwa anafanya kazi benki hapo BOT. Huyo kijana akaniambia mimi nia yangu ni kuoe kabisa. Ndio tukio ambalo nilijua kwa mara ya kwanza sasa mimi sio mtu wa kawaida. Akaniambia nakuhitaji siku fulani, tukapanga tukutane wapi tuzungumze. Tukaenda tukakutana, tukaingia kwenye hoteli moja, siwezi nikaisema sana. Nafikiri kwa mtu ambaye atakuwa anakumbuka matukio atakuwa anakumbuka tu kwamba hili tukio lilitokea wapi. Na basi tukawa tumefika pale. Tulipofika ni kama yeye aliingia akisindikizwa na lile jini, sikuwa mimi tena. Lakini mimi nilikuja mwishoni, japokuwa yeye hakuona kwamba mimi sipo pale. Tumekaa pale, akaniambia ngoja nikaoge nije tuzungumze. Yaani nikiwa sina hofu, maana yake mpaka nikaingia kwenye ukahaba sasa. Maana yake kila mwanaume anayekuja sikataliani naye. Kwa hiyo tunaenda nikitaraji kwamba nipate mtu ili hili jini liondoke. Yule kijana huwa nakumbuka mpaka nalia, namwambia tu Mungu rehema zako ziwe juu yangu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na hatia. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi, yani ameingia kazini ana wiki 2 tu BOT pale anafanya kazi. Yule kijana akaenda kuoga. Nikatokewa na yule jini, akaniambia kwa mara ya kwanza utashuhudia kifo, alafu utashangaa hichi kifo nakipeleka ziwani. Huyu mtu hautaishi naye na nitamuua. Nimeshakwambia hutakuja kuishi na mtu yoyote. Yaani muda huo nikiwa kama vile nipo kwenye maono fulani, nimefumba macho, nilipokuja kushtuka niliona tu kivuli cheupe kinaishia kule kwenye bafu. Kilivyoishia kwenye bafu, nilisikia tu yule kijana anapiga kelele. Maana ile kelele ya mwisho niliyoisikia ni niokoe. Nilivyokwenda nikamkuta tu damu zinatoka masikioni na puani na macho yake yameshafumba, na alikuwa mweupe, ghafla akawa mweusi. Maana ile damu imeshanyonywa haipo. Alivyotoka tu niliona ameshikilia kivuli cha mtu anapotea. Sasa kuna hizi hoteli kubwa huwa zinakuwa na mashine, yani utajua tu chumba fulani kina tatizo. Zikaanza kulia mule ndani, nikawa najiuliza leo ndio nakamatwa, kwa sababu maiti naitazama sioni msaada, kwa sababu ananiambia wewe usikii, sasa ngoja nikuoneshe, leo utakamatwa, lakini ukisema utarudia tena tu mimi nakusamehe kwa sababu ni mke wangu. Nikamwambia basi sitarudia tena kuja na mtu yoyote yule mwanadamu. Ndipo nilishangaa mapolisi wamekuja kuchukua mwili, lakini mimi wananiacha pale pale kitandani. Maana yake hawanioni. Wakawa wanaulizana, si aliingia na mtu, mbona huyu mtu hatumuoni? Ndio kama unakumbuka mwanzo nilikwambia nilitoka kwenye kile chumba, hata wa reception hakuweza kunijua. Maana yake nilipokuja tu usiku tukakutana pale nyumbani, maana yake muda wao nilishuka kwenda ugaibuni. Nikamuuliza kwa nini unanitesa hivi? Haya ndiyo mapatano yetu. Akasema patano la kwanza ulisaini. Kumbe kuna wakati hata sisi wanadamu katika ndoto tunasaini vitu vingi. Unaweza ukajikuta unasaini kwamba leo nimeota ninasaini maisha fulani. Yale maisha kama upo unaishi katika Mungu utayaishi. Lakini kama unaishi tu unaishiishi au mtafuti Mungu, maana yake unakuta ni maisha ya upande mwingine. Kwa hiyo nikaanza kufunuliwa zile picha wakati ninasaini. Nikasema kumbe nilisaini mimi mwenyewe, nipo ndani ya mkataba. Huu mkataba nitajitoaje?
Na ilikuwa ndotoni.
Na ilikuwa ndotoni. Basi yule kijana akawa amekwenda. Lakini baada ya siku kama 3 nikiwa sasa najiuliza hata kule kwao, kwa sababu niliongea na wakwao na wakanitambulisha kwamba kuna mtu nitamleta na wale namba zangu wanazo. Nilishangaa hata wale hawanipigii simu, na yule mtu akaja kuonekana amefia ziwani, ziwa ile Victoria. Hiyo siku nakumbuka nilikuwa natoka naenda sokoni, nimeagizwa Nikaambiwa kuna mtu kafia kwenye maji, kafia kwenye maji. Nikaenda kuchungulia kwa sababu nilipewa mkanda mzima na yule jini ile siku niliposhuka kule. Akaniambia huyu mtu maiti yake itaonekana ipo kwenye maji na wewe hutakamatwa, lakini usirudie tena. Basi baada ya muda kaonekana kweli hivyo, kijana wa watu alizikwa kabisa. Naona nashuhudia. Ikawa inaniumiza.
Ulisema kwamba polisi walikuja kabisa pale kwa ajili ya kuchukua mwili. Sasa ina maana ilikuwaje tena ikatokea baharini tena ziwani?
Maana yake hata wale polisi ni hawakuwa polisi, ila walikuja ni wale watendakazi wa kuzimu. Maana yake hiyo yote ilikuwa ni kunishitusha mimi ili nisirudie. Kwa hiyo ndio maana ikaja kuonekana kule, na kule ndiko walionekana polisi wa kweli. Ndio maana mtu unaweza ukatembea mara mbili, yani ukaonekana huku na ukaonekana huku. Kwa hiyo wale polisi, maana nilikutana nao kule, wakasema sisi ndio tulikuja kuchukua ule mwili. Na pale reception walipita wakaenda kuchukua ule mwili na hakuna aliyeweza kujua, walijua ni polisi wa kawaida. Kwa hiyo baada ya kufanya hilo tukio nilikaa kama wiki tena mbili. Sasa muda huo mwili wangu ukiwa kama una moto, maana yake natakiwa nitoke. Na ndani ya kutoka maana yake natakiwa nitafute damu. Na itafutaje damu? Damu nyingine imeshapatikana. Hiyo siku nilijikuta nimekaa tu sebuleni naangalia TV. Maana yake nilikuwa sipati usingizi. Tokea hiyo hali imenitokea, yule jini anakuja kama mume wangu. Nilikuwa ninalala mchana tu. Nalala saa 6, na ndio majira ambayo yeye mara nyingi alikuwa anasema nitakuja saa 6. Kwa hiyo hata kuna vifungo vingine ndani ya watu huwa viko vimefungwa. Utakuta mwingine amefungwa saa 5, mwingine saa 6, mwingine saa 7, mpaka kile kifungo kifunguliwe. Nikawa nalala ile saa 6 mchana, ikifika saa 12 silali mpaka tena kesho yake saa 6. Maana yake nilikuwa ninakesha kwenye TV, naweka mikanda, naangalia, lakini sipati usingizi, najitahidi kulala, sipati usingizi. Baada ya muda kupita, kupeleka kama vijana 30, nikaongezwa cheo, nikaambiwa sasa tutakupa kiti. Maana yake hicho kiti utakuwa unakikalia wewe tu, na mtu yoyote asikione chumbani kwako. Maana yake hata mzazi wangu sasa ilifikia hatua akawa ananiogopa. Maana yake ilifikia wakati nikawa ni mtu wa kutisha. Yaani nilikuwa na uwezo wa kubadilika, nikawa joka ukaniona kabisa hivi, nikawa simba. Yaani katika roho ukanishuhudia matendo mabaya sana. Sasa wakawa wananiogopa nyumbani. Kwa hata kama naugua ilikuwa ni ngumu sana kuweza wazazi wangu kuingia ndani kunitazama. Baada ya muda sasa wakasema nataka nikudhihirishie kwamba we ni mke wangu. Maana yake nilikuoa ughaibuni, nataka nikuoe sasa kabisa. Hiyo siku nimetoka kutega gari ajali moja Arusha. Kaniambia leo tutakuwa tuna sherehe na utavaa nguo ambayo mimi nitaitaka. Niliingia ndani nimevaa nguo kama hivi hivi kawaida. Lakini baada ya kutoka mule ndani nilikuwa nimevaa shela. Ile shela haijawahi kuonekana kwa macho hivi ya mwanadamu. Maana yake ni nzuri, yani kila aliyeiona aliitamani, lakini hawajui ndani ya shela kuna umauti. Basi baada ya muda wazazi wangu walikuwa wanakanda mandazi, tunapeleka kwenye maduka fulani hivi kwa ajili ya kupata kipato. Wakati huo baba yangu alikuwa anafanya shughuli za kusafirisha malori ya mkaa, analeta anamwaga sehemu moja pale panaitwa Iseni. Anamwaga hapo ana vijiwe kama vitano. Muda huo nikawa nimeambiwa kuna mtu ambaye tunamtaka kwenye familia. Maana yake ni baada sasa ya ile ndoa kamili, kwamba kukamilisha ndoa hii lazima utoe sadaka. Na hiyo sadaka kuna mawili. Unaweza ukatoa uzao wako au ukatoa wazazi wako. Maana yake muda huo hata Freemason sasa nimeshapewa cheo fulani, kuna ile kuwapiga alama watu. Maana yake huyu anatambulika ni wa Freemason hata kama yuko kuzimu. Nikawa nimefanya ile kazi, baada ya muda nikajikuta sasa anatakiwa mama. Baadaye wakanipa msamaha, nikamwambia siwezi kuwatoa hao, bora nijitoe mimi au nitoe uzao. Wakakataa tena uzao, wakasema tunataka sasa ufanye kitu kimoja, tutakupa mvuto wa ajabu. Maana yake damu, yani damu tutakuwa tunapata kila siku, kila muda tuitakapo. Unaweza ukaingia kwenye gari ukakaa, ile gari yote tayari tunaiandika umauti. Unashangaa tu ajali inatokea. Au mtu anaweza akaambiwa fulani leo anakuja, mpokee kwenye gari fulani. Yule yule mtu ndo tunayemtaka. Kwa unajikuta hata katika city hizi wale ambao wanapenda kuhamahama city kwenye mabasi, unajikuta tayari tumeshategesha umauti. Ndio maana ushangaa, mbona amekufa ghafla, amekufa amekaa. Maana yake tayari niliweka mtego, Ukishabadilishana na mimi siti, nachukua damu yako au uvuli wako na kuacha, mimi ninaondoka na uvuli wako. Kwa hiyo nikaendelea nayo maisha katika hali ya huzuni na uchungu, nikijiuliza ni mwanamke wa namna gani au nitakuja kuishi maisha gani ya maisha ya ndoa. Baadaye yule jini akasafiri. Alivyosafiri akaniachia mwili kama mwili, maana yake na mimi ni mwanadamu sasa, nina hisia za kibinadamu. Basi nikakutana na kijana mmoja,
Kabla hujasonga mbele, hapo ilikuwa ni tayari ndoa ilikuwa imefanyika ama ilikuwa bado?
tayari imeshafanyika, yani watu wote wanashangaa kwamba huyu amelala amevaa nguo za kawaida, mbona ameamka amevaa shela na amechorwa aina. Lakini kwao haikuwashtusha sana, kwa sababu tayari fahamu zao ziko kuzimu, wakawa wanaona kawaida.
Kwa hiyo ina maana ilikuwa ni ndoa halali na alikuja akajitambulisha wakamfahamu kabisa nyumbani ama
Yani sasa hapo alikuja kwa sura akajitambulisha, ndoa ikafungwa. Baada ya kufungwa sasa, ule usiku kwenye honeymoon akawa amepotea. Na kama unavyojua ndoa zetu za Kiislamu ni dakika 2 uko ndani kwako. Kwa hiyo hata akuchelewa na dakika 2 akawa amerudi ugaibuni. Lakini baadaye alikuja mganga mmoja, walimtumia nauli kutoka Uarabuni. Yule mganga alivyokuja akasema, siwezi kuachanisha hii ndoa. Hii ndoa tayari ni ndoa. Na huyu mtu anayemsumbua huyu unaweza ukamuona hata kwa macho ukitaka kumuona. Wazazi wangu sasa walishangaa siku moja tu kuna mtu anakuja pale, mtu mweupe, Mwarabu, mwanaume. Kipindi tulikuwa tunafanya biashara za kuuza bia pale nyumbani. Kama amekuja akapewa na bia akanywa. Baadaye basi wakawa wameshajua ni fulani ndiye aliyekuja. Yakaanza kuletwa matumizi sasa. Familia ikawa inahudumiwa, maisha yanasonga, nguo nikawa napata, kila kitu, wazazi wanahudumiwa, mavazi, yani kila kitu. Na pia nikapewa pesa. Ile pesa ukiingia dukani unachokitaka ndicho utapata na chenchi utarudishiwa. Maana yake unapewa pesa ambayo itakufanya uishi kila siku pasipo kuwa omba omba. Siku zimeendelea, nikawa natumia hiyo pesa. Hata mtu mwingine sema nilipewa sharti usimpe pesa hii mwanamke, maana yake ukimpa mwanamke umemtoa kuzimu. Kwa hiyo nilivyoendelea nikawa basi sasa hiyo pesa ni ya kwangu tu. Nilikuja nikafanya majaribio sasa kwa ndugu yangu kwamba hii pesa nikimpa kweli atakufa. Nikawa nimempatia ile pesa, lakini hakudumu. Maana yake nilimpa leo, kesho tukawa tunafanya ibada ya mazishi. Kama unavyojua Waislamu hawapendi kulaza maiti. Yaani alikufa asubuhi, kufikia saa 7 akawa amezikwa. Iliniuma, niliumia, nikasema basi kumbe mimi nimeshakuwa mtu mwingine tena wa tofauti. Sasa nikawa naendelea kutafuta damu. Ile damu ilikuwa inatakiwa sasa itoke damu ya vitu tu vingine, sio tena damu za watu. Nikawa nakwenda sehemu ambayo wanauza ng'ombe, nachukua zile ng'ombe hata kama ni 5, ni ile ile pesa unalipa. Ukishalipa ile pesa basi mtu anakupa ng'ombe, lakini ndani ya ng'ombe kumbe wale ng'ombe unawabadilisha tena, wanakuwa ni viumbe sasa wanaoenda kutumika huko kama unawatoa kafara. Yaani hapo sasa ni yule kijana akawa ameniona kwa mara ya kwanza. Baada ya kuniona akaniambia natamani tuishi maisha ya ndoa. Muda huo jini, maanake jini alivyotoka aliondoka kwangu. Maanake jini anapokaa ndani ya mtu, hata kama ni mwanamke ndani, labda umeolewa au kijana umeoa, kuna dalili fulani utaziona tu kwa mke wako. Kuna wakati anaweza akacheka, kuna wakati anaweza akachukia, kuna wakati anaweza yani akakuona wewe ni mwanamke kwake, yeye ni mwanaume. Maana yake unakuwa umeoa sasa mke wa mtu, na wengi kwenye maisha wameoa mke wa mtu, hawajaoa mke wake. Maana yake mtu anayemilikiwa na jini, jini huwa hapendi amilikiwe tena. Ndio maana kuna nguvu ya kuweza kukaa mtu kanisani atulie, ili baadaye kama aliolewa na jini au mtu ambaye ameombewa alikuwa na majini mahaba. Majini mahaba huwa hayapendi kuachanishwa kwenye ndoa. Ndoa ya jini inadumu kuliko ndoa ya mwanadamu. Yaani mwanadamu anaweza akaachana na mtu kawaida sana, lakini jini huwa anathamini ndoa. Huwa sielewi hilo jambo ni kwa nini analifuatilia, naendelea kulifuatilia nijue kwa nini jini anathamini ndoa Ndio maana wanapokuwa wanaombewa madhabahuni wanasema hatumuachi, hatutoki. Wanathamini ile ndoa kuliko mwanadamu. Mwanadamu anaweza akaona muda wote waachane, lakini tofauti ipo katika ulimwengu wa roho. Jini anaweza akamng'ang'ania mtu na akaishi naye kwa muda mrefu sana kuliko mwanadamu. Basi yule jini akawa ametoweka, ameenda kwenye kazi zake sasa. Maana yake walikuwa na vikao Nigeria, alikuwa na vikao kama vya miezi 4. Sasa muda wa miezi 4 hatakiwi kuwa ndani ya mwili wangu, anatakiwa atoke akafanye kazi zake. Basi nilipokutana na yule kijana, kijana akaniambia ninataka maisha ya ndoa na wewe. Maana yake alikuwa si mzungumzaji sana. Nikakubali. Kijana alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja ya business information, anatembeza mahabari ya biashara za watu, yani majani ya chai, anapeleka kila bidhaa. Tukawa tumeelewana kwa sababu sikuwa sasa na jini, sasa ni mtu wa kawaida. Baada ya kuelewana, basi akaniambia nyumbani ni wapi? Tukaelezana kama unavyojua maisha ya mwanadamu. Tukawa tumezungumza. Baada ya kuzungumza akasema nitakuja nyumbani. Nilijikuta napata furaha kwa sababu ndio wa kwanza kuniambia nitakuja nyumbani, na kwa muda huo nikiwa tayari nimeshajichokea. Maana yake natamani hata aje, hata kama ni mbabu anitoe kwenye hichi kifungo. Ndio maana unaambiwa kifungo cha mwanadamu, kifungo katika roho, kama usipokitambua kinaweza kikakaa kikawa, yani kikafanya ulinzi. Ndio maana hata wakati ule Petro analindwa, hakujua ni lini atatoka kwenye kile kifungo, ila yeye alikuwa ndani ya kifungo tu. Basi nimekaa nikisubiri, siku akapiga simu njoo nyumbani, nikaenda nikazungumza naye, kwa sababu jini asipokuwepo hakuna shida, yaani unaongea na mwanadamu kama kawaida. Baada ya muda nikaanza kuona dalili mimi zinakuwa ngumu. Tukaendelea na maisha. Zile dalili ngumu niliona ni kama kuna upinzani. Mwenzangu nikimwambia njoo nyumbani, anakuambia nitakuja, anajipanga. Akifika na gari yake pale Iseni anapitiliza kabisa. Anakuambia leo nimeshindwa, ngoja nipeleke taarifa fulani sehemu fulani. Anapeleka. Sasa nikajiuliza, hii ni kwa namna gani? Huyu mtu ameniahidi. Mawazo ya kibinadamu, muda huo siwazi kama ninaishi na jini. Basi Mungu ni mwaminifu. Nikaendelea kukutana na yule mtu ambaye alikuwa na neema kidogo. Yeye alikuwa ni shehe kabisa wa msikiti mmoja pale Ilemela pale RFA kwa pale mahakamani. Akaniambia kesho nakwenda kuongoza swala, ngoja niende alafu tutaonana nyumbani. Basi nikawa naendelea kwenda kwake, naendelea kwenda kwake. Sasa uzito yani yule jini ndo alimpa uzito. Hiyo siku nikachelewa, nikawa niko pale nyumbani kwake, nikawa nimelala pale. Usiku akaniambia, mbona una wewe baridi kama nyoka? Yaani hata wewe kijana unaweza kukutana na binti ukaona humuelewi kabisa, mbona mwili wake wa tofauti. Akaniuliza, mbona wabaridi kama nyoka? Alafu usiku nimelala nimekuona uko kwenye ukuta, ulikuwa unafanya nini? Nikamwambia itakuwa ni ndoto, kwa sababu sikutaka ajue undani wangu. Kubwa nilikuwa nitaka nione ananioa ili maisha mengine yaendelee, maana yake ile jini liniachie. Basi akaniambia sawa, ngoja tutaenda kwa mganga kisirisiri. Sa muda huo baba hajui, mama hajui. Akasema mimi nimekupenda sana, nataka yani nikushughulikie kabisa. Na unajua mara nyingi mashehe wanapewa na waganga wao. Basi akawa amenipeleka kwa yule mganga. Huwezi kuamini, yule mganga alipofika tu akaniambia, umeniletea mtu huyu sio mwanadamu na siwezi kabisa kumtibu, na tiba yake huyu huwezi ukapata mganga wa kumtibu, maana huyu ameshamilikiwa. Alijiuliza amemilikiwa na nani? Ndivyo mganga alivyomwambia tu, wala kutoa pesa. Akasema lakini mimi sijachoka, nataka niende kwa mganga mwingine, anakuwa na waganga kama watano. Tukaenda kwa mganga wa pili, ndo alitufukuza kabisa. Akasema yani sitaki kuwaona, maana yake mimi nikimtibu huyu uganga wangu utaisha, nitamtibuje mkubwa wangu? Akawa hajajua, hajui kwamba pia na waganga nao tunawatumia kule ugaibuni kwa ajili ya kuwafanya hata mtu mwingine ambaye tayari tumeshamloga asipone. Basi muda umeendelea hivyo hivyo, tukafika kwa mganga wa tatu. Mganga wa tatu yeye akasema, ndio nilishangaa, akasema ukitaka upone nenda kanisani. Nikajiuliza, huyu mganga kanisani tena mimi Muislamu?
Basi tukaachana na tena, tulimdharau sana. Tukasema alikuwa ni Mzanzibari, mtu ambaye nilikuwa naye. Akasema sasa sisi Waislamu tunaingiaje kanisani? Nikamwambia bwana twende, kama hataki kututibu tapata tu tiba sehemu nyingine. Tukaenda kwa mganga mwingine. Yule mganga naye ufika, waganga wote wakaanza kugoma sasa. Wakawa wanakataa kabisa, wanasema huyu mtu hatumuwezi. Huyu mtu ni mkubwa wetu. Yaani kila unapokwenda sasa unajiuliza, mkubwa wangu mimi huyu mbona simjui? Lakini kumbe mnapokuwa mnakutana katika ulimwengu wa roho wenye vikao na wenyewe wanakuwepo. Ndio nikaanza kumfuata mmoja mmoja kumuuliza mna maana gani? Kwa ukifika yeye anakufunulia tu kwenye kioo. Unajua basi sawa. Unajua kumbe huyu ni mdogo kwangu, kwa hiyo hawezi akanitibu mimi, maana akinitibu uganga wake unakwisha. Basi nadhani baada ya muda mfupi yule mganga akaniambia nenda kanisani ndio utapona. Mganga mwenyewe pia ana Biblia. Ndio maana nikasema kumbe kuna waganga wengine wana Biblia. Ilikuwa ni ngumu sana. Lakini baada ya muda nadhani tukawa tumesimama sasa kwenda kwa waganga, huku tukiendelea kuambizana tuende nyumbani. Nyumbani akawa mgumu, nyumbani akawa mzito sana. Basi nikasema hakuna shida. Sasa hivi tutafanya kitu kingine tu, maana yake tuyaanze tu maisha. Tukawa tumeanza sasa maisha kama ndani ya wiki moja. Siku yake akanitoa auti. Tukaenda out, ufika out kule. Nilikuwa siruhusiwi kwenda kwenye bahari bahari hizi, maji maji. Nilikuwa kuna kitu nimefungiwa, yani ukienda unaweza ukapotelea huko. Na ndicho kilichotokea. Baada ya kwenda niliona uvuli unatoka unaelekea ziwani. Sasa yeye aliniona akasema, mbona tena unatoka unaenda na hapa na kuona umekaa? Alinikimbia. Aliponikimbia akafika mbele kidogo tena akakutana na mimi. Maana yake sasa hapo ndio naanza kumdhihirishia vitu fulani. Kuna shehe alimwambia huyu mke wako hayuko salama, ni jini. Akawa amekataa. Basi baadaye akajawa na ujasiri akasema huenda ni maruerue tu, akanibeba mpaka nyumbani. Basi tukawa tumeingia tumekunywa pombe, basi tukajikuta tuko ndani sasa, mambo mengine yakaendelea, nikawa nimeshika ujauzito. Baada ya kushika ujauzito kama miezi mitatu hivi, mwezi wa kwanza wa pili, akaniambia sasa hivi sasa ndio niende nikajitambulishe. Nikamwambia sawa, hakuna shida, itakuwa ni vyema, na kama unavyojua ndoa zetu ni za muda mtu, tutafunga tutamaliza. Basi akaniambia kwa sasa hivi sitasafiri, nikae nimlee mtoto wangu, nilee mimba. Yaani lile jini lilivyo, kwa sababu katika mwili wangu sasa vikaingia vitu vingine, maana yake nikawa mjamzito na kitu ambacho hawakutaka. Nilishangaa tu siku hiyo nimeanguka, ndivyo lilivyorudi. Usiku wa manane wakati nimelala nyumbani, nikasikia mtu ananiambia, kwa hiyo umeamua kabisa kusaliti. Sikujua anamaanisha nini. Akaniamsha katika roho sasa, tukakaa tukaanza kuzungumza. Ni kama mtu anavyoona mambo ya mtu usiku, anatoka anaenda kufungua mlango, unaona kama ndoto. Inakuwa sio ndoto, ni kweli. Kwa hiyo nilijikuta tumekaa tunazungumza, akanitoa akanipeleka sehemu moja nzuri sana. Akaniambia umefanya makosa na ugaibuni wamenyamaza kimya. Sasa tutakufikiria tukufanyeje, tukuue au tukuache hai. Lakini mimi kwa kuwa ni wa kwangu nitafikiria niongeje nao wale watu, kwa sababu hakutakiwa kabisa kubeba mimba. Nililia usiku kucha. Akaniambia hata usilie. Adhabu ikitoka ya kifo ipokee. Adhabu ikitoka ya namna yoyote ipokee. Kwa kweli nilijikuta ninajiuliza nilikosea wapi kwenye haya maisha. Mbona naikosa faraja? Kama kubeba mimba tena imekuwa ni shida. Nikasema basi sawa, lolote litakalokuwa na maana nimechoka na haya mateso, mateso ya kuua watu wasio na hatia, mateso ya kuingia kwenye mahospitali kuchukua watoto wachanga, mateso ya kutafuta damu, mateso ya kutafuta mafuta ya wanadamu. Mbona yamekuwa ni mateso kwangu? Nikaendelea kusubiri nione watatoa adhabu gani. Baada ya siku tatu wakawa wamekaa vikao, wakasema tunakuhitaji. Basi nikashuka kuzimu kama kikao, ile kikao wakaniambia Kinachotakiwa tunataka tu damu, na damu ni ya yule mtu ambaye mmefanya naye makosa, maana yake yule baba wa mtoto. Nikasema mimi nitaishi maisha gani mimi mwanashehe mimi, mbona maisha yangu yanakuwa ya tofauti sana. Basi nikaendelea kuishi katika hayo maisha, katika kujiuliza maswali. Sasa amua moja, utupe watoto au utupe mimba tuitoe, au utupe mme. Muda huo tayari nikiwa nimeshabeba mimba kama mbili za kuzimu za yule mwanaume na nimezizaa. Maana yake kule ni kubeba mimba ifikishi miezi 9. Unabeba, baada ya miezi 8 unazaa. Na mtoto anakuwa haraka kuliko wanavyoishi wanadamu. Basi nikawa nimekaa nikisubiri hukumu. Lakini hiyo siku nikaenda nyumbani kwake, akaniambia najisikia vibaya, ngoja nifike hospitali. Akaenda hospitali. Akiwa hospitali akapigiwa simu, maana aliniambia sintakuwa na likizo yoyote sasa hivi ya kusafiri au ya kuwa nje ya nchi au nje ya nchi au nje ya mkoa au ndani ya Tanzania, nitakuwepo tu hapa hapa nyumbani. Ndani ya mwezi tupange tuzungumze. Mtazamaji na msikilizaji wa simulizi hii ya Sitaisahau Kuzimu, nina imani tulipoishia kwa mimi ambaye ni mshuhudiaji kupitia jina la Bwana Yesu, tuliishia pale ambako yule mume wangu ambaye sasa ndiye nimepata naye ujauzito anataka kusafiri kwa ajili ya kuniacha na kuelekea kazini, maana imekuwa ni safari ya ghafla sasa, ambako mimi ninashangaa mbona imekuwa safari ya ghafla namna hii, na ulinena ya kwamba hakuna safari ili ubaki na mimi tuweze kutazama mimba, tunafanyeje juu ya kwenda kwa wazazi. Kwa kweli ikawa sasa ni ngumu sana kuweza kumruhusu kuondoka. Lakini kilichofuata nilipata tu simu kwa bosi wake ya kwamba naomba umruhusu ili aweze kuelekea Zanzibar sasa kwa ajili ya kupeleka mambo mengine ya habari yanayohusu kampuni, na atarudi kwa sababu tunajua hali yako ni mgonjwa, maana muda huo mimba ilikuwa na miezi 2 na nisumbua sana. Lakini nikaona hapana, hapa kuna jambo. Na kweli usiku wa manane nikiwa nimelala, sasa nilitokewa na yule jini ambaye ni mume wangu, akawa ameniambia ya kwamba ulifikiri hata huyu ataishi, hata huyu hataishi, na huko anakokwenda hamtakuja kuonana tena. Yaani maana yake tutakwenda kumchukulia huko huko. Nilifikiri ni utani kwa sababu muda mwingi nilikuwa naona ndoto na kweli ndoto zinatokea, kwa sababu nilijua huyu mtu tayari tumeshaachana naye kupitia vile ambavyo alikuwa ameondoka, amesafiri, hayupo. Kiukweli nikajikuta sasa nimemueleza huyu mwenzangu kwamba usiondoke, utaondokaje uniache peke yangu au unataka kukimbia mimba? Akaniambia hapana, siwezi kukimbia mimba, mimba nitarudi nitailea. Sasa kilichofuata, mwanamke kama mwanamke katika hali ya ubinadamu, nililoweka nguo zote ambazo alikuwa anasafiria kwenye dishi, maana yake hatakiwi sasa kuondoka. Akawa amenipiga sana. Sasa tena ikawa ni kosa kwa yule jini, maana yule jini hakuwahi kunipiga, ila yeye alikuwa ananipiga kwa adhabu. Basi akawa amekuja tena yule jini wakati ninalia ndani, akaniambia ndo maisha unayoyataka, mimi sijawahi kukupiga. Nikamwambia wewe naomba uende tu, upotee, rudi ulikokuwa, uniache kwanza, maana sitaki hata kuzungumza naye. Akawa amepotea, ameondoka. Lakini akaondoka akaniachia ujumbe, hata kama nikiondoka huyu mtu hatabakia kwa usalama. Maana yake utakuwa ni mama wa mtoto ambaye unaweza kumlea pasipokuwa na baba. Kama hauko tayari, toa mtoto wako ubaki na huyu mwanaume. Nikawaza mambo mengi sana. Naye anakuja muda ule ule ananiambia mimi sintasafiri, ila naenda tu ni muda nitarudi. Akanibembeleza sana, lakini mimi ikawa ni ngumu kusikiliza, maana kwa wakati huo liliingia wimbi la vijana kumpa mtu mimba na kumuacha. Nikawa nahofia kuachwa. Basi baada ya muda akawa ameondoka, akaenda kwa rafiki yake akilalamika kwamba nimeroweka nguo zote na sidhani kama kuna safari. Rafiki yake akampa nguo, alivyokuja sasa nikaziloweka kwenye maji. Akaenda tena akampa nguo. Kwa hiyo hata siku anaondoka, aliondoka hatukuweza kuonana, maana yake aliniacha tu ndani. Akaniambia mimi naondoka, akapitia kwa rafiki yake akawa ameondoka. Lakini nimekaa mwezi wa tatu sasa unaenda wa nne, Wa tano, zile hasira za mtu mjamzito mara simtafuti. Nikijikuta sasa inakamilika miezi 9 ya kwenda kujifungua. Hakuna mawasiliano, hata nikimtafuta hapatikani. Nikajua tu kwamba tayari nimeshaachwa. Siku hiyo niko naenda kujifungua Bugando pale. Bugando nimefika, nimekaa. Nilikaa sana, nikaa muda mrefu sikuweza kujifungua. Yote ni kwa sababu ya vipingamizi vya kuzimu, maana yake toka mwanzo nilikuwa nahitajika mimi au mtoto. Basi baada ya kujifungua yule jini alikuja, baada ya kuwa mule hospitali, yule jini alikuja kavaa mwili wa dokta ambaye alikuwa ananihudumia. Akaniambia endapo utazaa kawaida utakufa, lakini ukizaa kwa operation hautakufa. Maana yake jini kama jini anakuambia ni uchafu mwanamke kuzaa kawaida, hahitaji kuonana na damu ya mwanamke. Na kuna wakati pia hata mimi nakumbuka nilifunga kabisa siku zangu za mwanamke, nikawa siingii, nikawa ni yani nikaishi kama mwanaume. Basi alivyonitamkia hivyo, nikaona wenzangu wanajifungua, mimi nasikia uchungu, mbona mimi sijifungui? Ndani kama ya siku kama nadhani ni mwezi mzima nahangaika na tumbo. Mpaka madokta wengine manesi wakawa wananiuliza kwamba umechanganya wanaume, kwa watu wanaamini hivyo katika imani zao, kwa imani za Wasukuma, ya kwamba ukichanganya wanaume kujifungua inakuwa shida. Basi nilijikuta sasa nimepata msaada, nikapata dokta ambaye naye alikuwa anamjua Mungu. Akawa anasema hii hali mbona sio ya kawaida hii. Akaja akaniambia, mwana shehe, tunataka tukusaidie ujifungue, na baada ya kujifungua tutazungumza. Sasa muda huo anaongea na mimi, yani nimeshachoka, yani kila leo naishi mule, natamani tu nijifungue nirudi nyumbani. Basi baada ya kujifungua kufanyiwa operation asubuhi, na pia watoto walikuwa wawili, lakini mtoto mmoja wakamchukua, wakasema huyu mtoto hautakaa naye. Wakawa wamemchukua yule mtoto kimiujiza. Nikawa naletewa tu katika ndoto